Katika mzuru wetu wa makala yaliyojiri ndani ya mwaka huu, leo hii tunaangazia sekta ya afya, mojawapo ya sekta zilizo na umuhimu zaidi ikizingatiwa kwamba inahusu maisha ya wanadamu moja kwa moja. Hapa tunapigia darubini mambo yaliyojiri katika sekta hiyo mwaka huu ambao unakamilika hii leo. Mwaka huu hospitali ya Kenyatta ilishuhudia mauaji mawili ya mgonjwa Gilbert Kinyua Muthoni na Edward Maingi Ndegwa walikatwa shingo. Pia kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu utendakazi wa SHA, bila kusahau mkataba wa ufadhili wa sekta ya afya kati ya serikali ya Kenya na Marekani. Nianze mwezi Februari mwaka huu ambapo mgonjwa kwa jina Gilbert Kinyua aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alipatikana amefariki dunia akiwa na jeraha la kukatwa shingoni. Kwa mujibu wa mkewe Susan Wanjiku, hospitali ya Kenyatta ilimwarifu kwamba mumewe alifariki mwendo wa saa 8 usiku.
Inawezaje fanyika kitu kama hiyo kwa hospitali yenye mi naaminia mgonjwa wangu ako on a safe, safe hand? Amekuwa admitted here in ward 7B, neurological and medicine ward, na amekuwa under treatment up to yesterday.
Huku uchunguzi wa kina ukiendelea, mwezi Julai mgonjwa mwingine Edward Maingi Ndegwa pia alipatikana amefariki katika hali sawa na Kinyua, mshukiwa mkuu akiwa mgonjwa mwenza kwa jina Edward Kalombotole. Ilibainika kwamba Kalombotole hakuwa na fahamu alipolazwa katika hospitali hiyo mwaka jana, uchunguzi wa afya ya akili ukibaini kwamba hayuko katika hali ya kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Kwingineko, Wakenya watano walinufaika na uzinduzi wa sindano ya Lenacapavir dhidi ya virusi vya HIV kuanzia Januari mwaka 2026. Takwimu zinaonyesha kwamba dawa hiyo inazuia maambukizi kwa asilimia 99, dawa hiyo ya kwanza ya aina yake katika kuzuia maambukizi.
Meaning that it's going to be given to those people who are HIV negative but at risk of getting infected. This drug can also be used for treatment, but for now, Kenya is only introducing it for purposes of pre-exposure prophylaxis. See, it's given subcutaneous. Subcutaneous is like a depot that is given under the skin. And when you hear a drug that will last 6 months, it means that once it's been administered, it is very slowly released into the body and is actually very slowly metabolized. So that within that duration of 6 months, the drug is still available, the drug is still active.
Awamu ya kwanza ya dawa hiyo itakuwa bure. Hata hivyo, dawa hiyo ghali inagharimu kati ya dola 10 na dola 33 ambayo ni sawa na shilingi 1290 hadi shilingi 4257 za Kenya. Kenya inatarajiwa kupokea dawa hiyo kupitia msaada wa Global Fund na washirika wengine. Usambazaji wake utaongozwa na Wizara ya Afya kupitia shirika la NASCOP kwa ushirikiano na washirika wenza. Katika usimamizi wa mamlaka ya afya ya SHA, maswali yaliibuka baada ya kugundua kwamba kulikuwa na usimamizi mbovu wa fedha za SHA zilizokuwa zimetengwa kwa miradi muhimu ya afya ya jamii. Ilibainika kuwa hospitali zote nchini zililipwa zaidi ya shilingi bilioni 3 na SHA mwezi Agosti. Hii ni kwa mujibu wa ripoti kutoka kwenye tovuti ya SHA. Hata hivyo, baadhi ya vituo vya afya vimekuwa vikilipwa fedha nyingi zaidi, ili hali vingine havipo kabisa. Vilevile ilibainika kwamba moja ya hospitali hizo inamilikiwa na afisa mkuu katika Wizara ya Afya. Hayo yakijiri, ya baadhi ya hospitali zimelazimika kufungwa mwaka huu kutokana na kucheleweshwa kwa malimbikizi ya SHA na bima ya awali NHIF, huku muungano wa hospitali za kibinafsi zikiongoza mgomo kususia SHA. Pia hospitali kama Kenyatta imeripotiwa kushindwa kugharamia matumizi ya kila siku ya pesa kwa vifaa vya matibabu kutokana na uongozi wa serikali kutaka malipo yote kutolewa kupitia mfumo wa eCitizen. Kwingineko, makubaliano mapya ya ushirikiano wa afya kati ya Kenya na Marekani ulizua utata mkubwa kufuatia hofu kwamba hatua hiyo inatoa ufikiaji usio wa kawaida kwa taasisi ya serikali ya Marekani kupata data ya afya ya Wakenya. Ingawa Rais William Ruto na Waziri wa Afya Aden Duale waliyataja makubaliano hayo kama hatua ya kihistoria ya kuvutia uwekezaji na kuimarisha mapambano dhidi ya magonjwa, wachambuzi wanasema wananchi wa kawaida huenda ndio wakabeba gharama kubwa zaidi katika suala la faragha na mamlaka ya kitaifa.
There is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health Data.
Hata hivyo, maafisa wa Marekani nchini Kenya wanasema hakuna taarifa yoyote ya mtu binafsi inayoshirikishwa katika makubaliano hayo. Mkataba huo wa miaka 5 wenye dhamana ya dola milioni 2.5 uliotiwa sahihi mjini Washington umeifanya Kenya kuwa nchi ya kwanza kujiunga na mfululizo wa makubaliano ya afya ya kimataifa yanayoongozwa na Marekani. Mwaka huu pia umeshuhudia migomo kadha wa kadha ya madaktari, maafisa wa maabara, wauguzi na sasa hivi maafisa wa kliniki. Hali hii imeendelea kulemaza huduma za matibabu nchini. Vilevile kulikuwepo zogo kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuhusu uhamishaji kaunti jukumu la kuwalipa mishahara wahudumu wa afya chini ya mpango wa afya bora kwa wote. Mimi ni John Wanyonyi.